Wakulima wadau katika sekta ya kilimo wanageukia mbinu zingine kuhakikisha wakulima wanahamasishwa kuhusu kilimo cha kisasa. Mojawapo ya mbinu hizo ni mafunzo kwa wakulima na hamasisho inayowafikia wakulima wadogo. Kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii, mwanahabari wetu Dennis Otieno alizuru magharibi mwa nchi ambapo mbinu hii imeanza kutekelezwa.
Katika kijiji cha Amagoro, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wakulima wadogo wamekongamana nyumbani kwake Diana Tela. Baraza hili ni la kutoa mafunzo kwa wakulima wadogo. Ni mbinu ambayo inatumika kueneza mafunzo kuhusu kilimo na teknolojia za kisasa kufanikisha kilimo. Diana ni mmoja wa wakulima waliojitolea kuwafunza wakulima wenza kutumia njia hii.
Vile nilichaguliwa, number one inamaanisha my group members walikuwa na confidence na mimi na waliona naweza wa represent. Anyway, nilikuwa na upper hand kwa sababu at least nilikuwa na hizi technologies, nilikuwa nishajifunza kadhaa.
Katika kijiji cha Mwache, kaunti ya Migori, tunampata Peter Aderi, mkulima mwingine anayeeneza mbinu hii katika eneo lake.
Tuko 22. Pia tumefundisha na wengine wa nje kama kwa community. Sisi group peke yake. Kuna wengine pia community akija kuita ndio mfundishe vile anaweza chimba shimo ndizi, vile anaweza kuipanda.
Ili kutambuliwa kama mkulima mkufunzi, kuna sifa kadhaa ambazo mkulima anafaa kuwa nazo.
So number one, elimu. Number two, naweza sema confidence. Kuna self discipline. Self discipline inasimama upande wa time management.
Tunamfundisha mkulima mmoja katika kikundi ambacho ni kikundi cha zaidi ya watu 20, na huyu mkulima ataweza kuenda na kufundisha wakulima wengine katika kikundi mambo ambayo amefundishwa na wataalamu ambao tunaleta pamoja.
Shirika lisilo la kiserikali la Ripple Effect limewapa mafunzo wakulima kama njia mojawapo ya kudumisha kilimo bora. Takwimu zinaonyesha kuwa kila afisa wa kilimo anashughulikia wakulima 5,000 humu nchini. Kiwango hiki ni cha juu zaidi ikilinganishwa na maagizo ya Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO linalopendekeza wakulima 400 kwa kila afisa mmoja wa kilimo. Changamoto hazikosi.
Kuona ni kwamba ukikuja na zile mbinu ambazo zinahitaji utaalamu wa hali ya juu ama ile mbinu ambayo inahitaji rasilimali mingi, utapata kwamba hawataweza kuifikisha kwa wakulima kwa sababu hawataweza kupata zile resources ambazo zinatakikana.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.